Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni. Kwa majina naitwa Bruno Edward Mwepelwa maarufu kama BM Green Garden. Safari yangu ya kilimo kwanza nimeanza mbali, mwanzo mwaka 2010 na 2008. Nilipanda miche 39 nikiamini napanda kama maua pale nyumbani. Ndio. Miche 39, lakini nimeendelea kuihudumia, ikafika muda soko lilikuwa halipo. Lakini tulikuwa tunasikia tu panda parachichi, panda parachichi. Lakini baadhi ya watu walikuwa na bezi kwamba unapanda parachichi itakuwa kama si kama kahawa zilikuwepo, lakini mimi nikapanda pale nyumbani kama napanda kama maua. Lakini nikaja mwaka wa kwanza nikavuna tu kwenye soko la ndani, nikavuna kama 200,000. Nikaja tena mwaka wa tatu nikawa nimevuna kama 500,000 kwenye soko la ndani, wakinunua debe 8,000, 9,000, 5,000. Lakini ikaja mwaka wa nne ndio likawa naingia wanunuzi wanakuja kununua matunda kupima kwenye kilo. Nikajikuta nimevuna milioni 3. Nikahamasika, nikaona kumbe ndio kazi. Nikawa nimevuna milioni 3, nikaona sasa milioni 3 mimi na watoto pale wanasoma shule za kawaida ambazo shule za serikali. Mtoto akawa darasa la pili. Nikaamua kumhamisha mtoto wangu kumpeleka kwenye shule za kati hizi. Wanaita shule za kati za English medium.
Medium.
Nikapeleka watoto wawili ambao nilikuwa nalipa la milioni 3 na 400,000. Ninavyozidi kuhudumia ile miche na mpaka mwaka jana ndio nimevuna milioni 11. Sasa nikajikuta ni kwamba nahitaji kupanua maparachichi, najikuta nianze kupanua nini? Mashamba makubwa. Na nikaona sasa nikapiga miti nitapata wapi miche? Nikawa na ubunifu, nikaanza na kuotesha miche. Nikaenda kuotesha miche huku nikiendelea kuwauzia na wenzangu na mimi nikifanya nini? Nikienda kupanda. Lakini mpaka sasa nimepata mafanikio makubwa ambapo sasa watoto wangu nawasomesha, sasa ni watoto wawili na mwaka huu nategemea mtoto mwingine watatu. Ambao mwingine sasa anamaliza darasa 7 naenda sekondari, na mwingine yupo darasa la 4 na mwingine anaingia chekechea. Alamba watoto na mimi nalipa ada kwa mwaka mtoto mmoja ni milioni 1,600,000. Achana na matumizi. Lakini kufikia hapo sasa mimi navuna matunda pale, nimevuna matunda eka tu miche 39 ambayo ilikuwepo nyumbani ambapo nilipanda hiyo mwaka, nimevuna milioni 11 na kishamba kingine pale nimevuna sio chini ya milioni 15. Na kupitia kuotesha hiyo miche na kupanda na kuchuma matunda, kwa hiyo nimefanikiwa, nimepata gari moja ya kutembelea na nimeajiri wafanyakazi wanne ambao wanafanya kazi za kumwagilia shambani, bustanini, na vibarua wasiopungua 10 ambao wanafanya kazi kwa siku, wanalipwa kwa siku kama unavyokuta hapo shambani hapa wanafanya kazi za kupalilia na wengine wanang'oa mizizi humu. Kwa hiyo na vibarua wasiopungua 10, lakini ndio wajina walipa kwa mwezi na wafanyakazi wanne. Kwa hiyo kikubwa nasema parachichi napiga hatua kubwa. Na siamini, na mimi sitegemei kwenda kuomba kazi kwa mtu kwa kweli. Nategemea kwamba kuboresha kilimo kwa kasi, na saizi nimepanua mashamba mengi ambao natarajia labda ndani ya miaka 4 5 hivi niweze kutimia hitimisho yangu kuja nije kuwa trillionaire. Na amini kwamba nitakuwa nifikia.
Hitimisho, matarajio ni kuja kuwa trillionaire.
Ndio.
Kwa sasa unachokifanya sasa, unazalisha miche mingapi kwa mwaka, lakini umelima ekari ngapi? Na unadhani changamoto zilizopo katika kilimo hiki zikishughulikiwa unaweza kufikia malengo yako?
Ndio. Kwa sasa nimeshakamilisha ambazo ni eka 25 za parachichi ambazo nategemea ndani ya na mwaka nitachuma baadhi ya mashamba, nitavuna mavuno kidogo kupitana na miti mijembe bado midogo, lakini natarajia ndani ya miaka 3 4 huko mbele ambapo na mavuno itakuwa ni makubwa sana. Ala, labda ninachokiomba kwenye serikali, changamoto ni kubwa kwamba changamoto kidogo sisi ni maji. Maji ndio imekuwa changamoto, kwamba serikali labda ingetusapoti tungeweza kufika ambapo tunatarajia kufika, ingetusapoti juu labda juu ya mashine za maji hizi kwa sababu ya kumwagilia mashamba, na kikubwa hiki kilimo kinahitaji sana maji.
Sawa, Nini ambacho kinafanyika hapa sasa? Alafu tueleze unazalisha miche mingapi na hali ya soko la miche ikoje hadi sasa?
Kwa mwaka jana nimezalisha mpaka sasa hii miche niliyouza nimezalisha miche 40,000. Lakini nahisi katika miche 40 sio yote inapona, kwa sababu kuna mingine tutafanya grafting, kuna mingine tutapungua, lakini wastani ni miche kama 30 ambayo itaanza kuuzwa. Na nimechanganya, naona hapa nimeweka mpaka miche ya mbao na miche mingine ya nguzo, kwamba ni lengo na nia kikubwa ni uwekezaji. Njombe imejaa neema, ukiwekeza kitu chochote kinakubali. Kwa hiyo mimi naasili kwamba kila kitu kiwepo, hata pamoja na parachichi, lakini bado hata miche ya mbao iwepo, kwa sababu soko ni kubwa na ardhi sisi kwamba umeona Njombe imekuwa kijani safi inapendeza. Kwanza moja ni utunzaji wa mazingira.
Sawa. Unazungumza nini kwa wakazi wa Njombe wengine?
Mimi nasema Njombe tupige kazi, pesa Njombe ipo, tupige kazi kwa sababu Njombe kuna hela, halafu Njombe kuna fursa. Ni kujikita tu kwamba kwenye kilimo uwe busy na kazi.
Miaka kadhaa ya nyuma kulikuwa na changamoto kubwa sana ya Wakenya kuja nchini kuchukua malighafi ya tunda hili, lakini ikipeleka nyumbani kwao inalibrand kama ni parachichi la Kenya. Lakini hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni kuhusiana na viwanda vya uchakataji. Hizi changamoto mbili ni kubwa kiasi gani kwenu na mnadhani mnaweza kuzikabili vipi?
Asante. Yaani mwaka wa kwanza tulikuwa tunatumia Wakenya kwa sababu Wakenya ni wajanja. Wameanza hii biashara toka muda mrefu. Lakini sasa hili soko la parachichi limetanuka. Kwa hiyo wapo Watanzania hapa sasa wanasapoti matunda kwenda nje. Na kuna sasa kuna wanunuzi walio kwa ndani ya Tanzania wapo wengi ambao wananunua Tanzania wenzetu ambao watakuza uchumi wa Tanzania. Tuachane na Wakenya kwa sababu mwaka jana Wakenya hawajaja kwa sababu ya corona, lakini matunda yametoka kwa wingi na wateja ni wengi, na sisi tuna viwanda vyetu hapa vimefunguliwa.
Kuna haja ya kuongeza wigo wa viwanda?
Mimi nadhani kwa soko lililoko kubwa, sidhani sijui hata wataka wataongeza, lakini mimi nadhani tuongeze tu viwanda vio vingi, kwa sababu hata soko upanuzi umezidi kuongezeka na wakulima wanazidi kuongezeka.